Nairobi kuna bibi wapi?
Nyumbani.
Ushago. Mluhya ni mtu anakudate for 2 years. Nairobi, mnaishi Nairobi pamoja. Akisha kuoa officially ya kurashia. The following week wapi?
Ocha.
As we speak, kuna wamama walioleka na Mluhya mpaka sasa hii hajarudi Nairobi. Aliwacha ushago ati ya familiarize na mother in law.
Na akarudi Nairobi yeye.
Lazima ngoja niende Nairobi nikaangalie vitu alafu ninarudi. Hivyo Nairobi, hebu angalia kama kuna shule fulani hapa mtoto anaweza ingianga ndo asi waste time.
Anachukua kwa mwalimu kikoko.
Unasikia mtoto ashaingia, wacha amalize second term, hakuna cha rudi Nairobi. Ndio katablano kwa kuconfisa ngomchana. Nyinyi msicheze na sisi, msicheze na sisi. Unaona hata president mwenyewe akiwa huku kwingine, unajua anaongeanga na kiburi ya president. You know he's a man in power, powerful man.
Yes.
Lakini for the past 2-3 days amekuwa kwa Waluhya huko. Unajua anajua Waluhya ni mandume. Sasa anaongea na Waluhya, unajua hata mimi sinanga mambo mingi na nyinyi, si ndio? Mimi nitawapanga hivi hivi, si ndio bwana? Nitawekea askari hapo bwana, nitawekea kila kitu bwana. Sisi Waluhya, Mluhya.
Focus.
Watu hawajuangi kwa nini sisi tunazaanga sana. Acha leo niwapatie siri.
Usiku hivyo, usitoboe.
Wacha niwaambie. Betri ya TV ilienda kuchajiwa wapi? Town.
Town.
Si ndio?
Itarudi jioni 7, 6.
Sasa itarudi jioni. Watoto walienda shuleni, wamekuja lunch time saa 6 wakakula.
So
Sasa na nishatoka shambani na bibi, kaeni huko.
wakarudi.
Hii ni mambo ya Waluhya. Hii ni mambo ya Waluhya. Toka hapa.
Wewe unakuanga Mluhya.
Huyu ako na chembe chembe ya Luhya kuja.
Toka kwa sini ne. Oh, Dr. Ofweneke.
Tokeni hapa, ndawalaani.
Ya mwisho, ya mwisho.
Tu. Sasa hizi Wajaluo. Sasa tushatoka shambani na bibi. Ni saa 6 hatuwezi rudi kwa Na hakuna betri, hakuna stima.
Shamba. Na hakuna radio, watoto walienda shule.
Hakuna betri, hakuna radio, hakuna stima, simu imezima na hakuna watoto.
Watoto wako shule.
To be honest guys, a man has to do what a man has to Bas.
To do.
Muache kutukosea heshima. Waluhya kama sisi ndio tumebeba kura hii nchi. Cheza na hivi. Ladies and gentlemen, it is such an honor